Hotele, hotele, hotele. Hii hoteli hapa inaitwa Travel Lodge. Hii ndio hoteli ambayo nilifikiaga hapa, hii hapa.
Ya mtu wangu wa nguvu, nimekurudisha kwenye hii hoteli ya Travelodge miezi 6 baadaye, baada ya kukaa hapa Canada. Nimekurudisha hapa ndani. Kama unavyoona hiyo video, hapo ilikuwa usiku wa manane, mida kama ya saa 10, saa 9 nadhani, ya saa 9 asubuhi ama alfajiri, ambapo watoto wangu walishindwa kulala kwa sababu tulikuwa bado wageni Canada. Kama vile mnavyojua masaa ya Afrika na masaa ya huku Canada ni tofauti sana. Kwa hivyo ilikuwa tunalala mchana, usiku tunakesha. Yaani tuliishi maisha kama ya popo fulani hivi. Canada ilikuwa ngumu kuzoea, lakini baada ya muda tulikuja tukazoea. So sababu ya mimi kurudisha kwenye hii hoteli hapa ama kukuonyesha hizi clip, kuna mgeni ambaye alikuja kutoka Afrika na tukajua amefikia pale kwenye hiyo hoteli, na ilikuwa siku ambayo tulipanga kuwapelekea chakula pamoja na mke wangu. So ikatupatia kumbukumbu nyingi sana ambazo tumezungumza ndani ya hii video. Hivyo basi na kuomba uweze kuitazama video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho. Najua utajifunza kitu ukiwa unajipanga kuja Canada. Labda sisi pia tunaweza kukupokea, lakini pia utaelewa jinsi mgeni anaweza kufika Canada na hali ngumu ambao huwa anaipitia. Kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu kama hujafanya hivyo, lakini pia kama utakuwa na swali niulize kupitia comment section, nitakujibu. Enjoy your video.
Hii ndio hoteli ambayo nilifikiaga hapa, hii hapa. Hapa. Sasa leo kuna watu wengine wameshafika hapa wageni. Mke wangu yule pale kwenye hii gari hapa analeta chakula kuwapatia wageni wengine. Kuna mama mgeni ambaye wamefika kutoka Tanzania, wako pale. Unaona? Hii hoteli hapa inaitwa Travel Lodge. Kwa hivyo ningeweza ningewaonyesha kwa mbele, lakini kwa wale ambao washaangalia video zangu za mwanzo wanaijua hii hoteli sana. Mimi nimefika hapa wakati wa baridi. Hii hoteli ndio inapokeaga wageni wengi sana wanaokuja huku Canada. Hapa wakati nilipofika kulikuwa kweupe, hii parking yote ilikuwa nyeupe, imejaa snow. Na ni hoteli ndefu sana hii hapa. Inaitwa Travel Lodge. Mke wangu yule pale anabeba chakula. Acha nione. Anaenda kumpatia mama pale ambaye anaipokea pale mlangoni. Mgeni ambaye alifika kutoka Afrika. Hawa pia walikuwa wanaleta chakula pia kwa huyo huyo mgeni, nao wameondoka hao. Sisi gari letu hili hapa. Na sisi tulikuwa tunaleta chakula pia kwa mgeni. Denise, kuja kwanza. Unajisikiaje wewe ulikuwa mgeni kwenye hii hoteli hapa siku ulifika na leo ukaletewa chakula na watu, na wewe leo umeleteana chakula? How do you feel?
I feel like a citizen already.
You feel like a citizen. I think you are against the solar. Come this way. I want to. Sitaki niharibishe urembo wako. Ehe. Pale. You feel like?
A citizen already.
Why?
Si kwa sababu nishakuwa mwenyeji, kama naweza pokea mwingine na maisha mimi ni mwenyeji.
Na wewe ni mwenyeji.
Yeah.
Yule mama pale bado yuko ndani. Sijui kama angeniruhusu ningemuuliza, lakini siwezi muuliza.
Hapana. Huyo umeliza na kisa anafanya
Yule pale hata naona ako katika nguo za kupumzika, kwa hivyo kwa bahati mbaya sitaweza kuongea naye, labda nikipata siku nyingine nitaongea naye. So far miezi 6. Unajisikiaje kufika hapa Travel Lodge? Inakukumbusha nini hii hoteli?
nakumbusha maisha yetu jinsi ilivyoanza. Si ndio kwenye tulianzia maisha?
Ulianza maisha hotelini Canada.
Eh, tulianzia maisha hotelini. Ndio.
Ilikuwa ya raha, ya mateso, ya furaha.
Ilikuwa ya mateso, lakini eventually ikakuwa tu nzuri kwa sababu ukishapata ndugu mwenye anakuletea chakula kama hivi venye tunaletea chakula, iko tu sawa.
Mateso gani?
Mateso actually ni hiyo haujajua bado around, hujajuana na watu, Umekaa ni kama uko kwa kakeji hivi, umejifungia mahali, hauwezi kumove around sababu haujajua bado places, but once ushajua places, you're good to go. Na pia ukiwa na wandugu wanakuja na kuchukua na kupeleka peleka pahali hauboeki.
But you know what? Wakati ulitoka Kenya ama Afrika unakuja Canada, kulikuwa na ile furaha, shauku, anxiety. Ulikuwa unataka kuona Canada. Sasa na ulijua vizuri unaenda Canada, utafika, utakuta mazingira tofauti. So kwa kile kipindi ambacho ulikuwa bado ndio unafika, tuseme ile wiki yako ama siku yako ya pili ya tatu, ndio ulikuwa unajihisi aje? Nadhani mateso ulikuja kuyaona saa ile ulikosa ugali, saa ile ulikosa wali, saa ile ulikosa chakula ya nyumbani.
But ni the same kwa sababu mimi saa ile nilifika time ya snow. Anxiety yes ilikuwa, but once ushaingia then unajikutana you're just stuck in one place au kuna movement, uko tu unalala unaamka, of course utaboeka.
Taboeka.
Utaboeka. Uzuri ya nchi si eti kufika, ni kufika utembee around.
Sasa ukiwa mgeni umetoka Afrika, kwanza umekuja wewe ni Mwingereza, unaongea Kiingereza, umetoka Afrika, hujaifika Canada, sawa? Umepanda ndege labda zile local za kutoka za 45 zile unapandaga unafunga macho, ukifungua macho wanakupatiaga hata biscuit. Before imalize ushatua kutoka Nairobi Mombasa. Umetua. Lakini umepanda ndege ya more than 21 hours kwa hewa umefika Canada. Haujui lugha, mazingira ni mageni. Sasa wewe ulikuwa unataka uanze kufanya nini siku ya kwanza ndio uone kama at least hauboeki ama hauchoki?
Acha nikwambie, unajua ukitravel, expectation ya kutravel inakuwaga nini? To know the new place, to know the new people na kujua the environment around. So once unafika mahali, it's like uniambie ulikuwa Dubai na ulikuwa tu at the airport.
Okay.
That's not traveling. Like uniambie sijui umeenda Paris na ulipita tu kwa airport. That's not traveling.
Okay.
Traveling is all about walking around and seeing new.
Time is up, time is up. Let's go. Sawa, sawa, sawa. Umeshinda. Yeah, this is Leza TV, sahani ya jamii. Kama kawaida, nimeanza kukupakulia vitu vya maana. Naposema vitu vya maana, namaanisha mana. Hii hapa chakula ya Waisraeli. Hii ndio Mungu aliwapatia katika jangwa. So tunaenda kama kawaida kwenye sahani ya jamii nikupakulie mana, na nataka kukutembeza hapa mahali ambapo tuko, sehemu ambayo inaitwa Trois Rivières, au sio bwana?
Takofu baba. Riviere.
Trois Rivières, Three Rivers in English, mito mitatu.
Noma sana.
Hapa ni town moja kubwa sana, na mahali ambapo niko bado niko hotelini. Kwa hivyo hoteli yenyewe ndio hii hapa, inaitwa Travel Lodge. Travel, ni Travel Lodge.
Travelodge.
Travel Lodge. Something like that. Travel Lodge. Ndio mahali kwenye tuko.
Travelodge.
Hapa Quebec, Trois Rivières. Kwa hivyo kama kawaida nataka nikupigishe maraundi kidogo tu hapa karibu karibu, nikiweza nikufikisha hata hapa Walmart ama Dollarama uweze kuona mambo gisi ni matamu zaidi, au sio bwana? Nimejipin, nimejihami kwa sababu chochote kinaweza kutokea. Usidanganyike na hii jua ambayo unaiona. Hii jua ni ya mwangaza, ni kama tu tochi iwashwe wakati wa giza. Hivyo ndio iko. Haitusaidii chochote, hatuisikii kwenye mwili, baridi iko pale pale. Lakini kwa bahati nzuri pia tumeambiwa leo baridi sio nyingi sana, iko negative 5. Jana ilikuwa negative 18, yani moins 18 mu Kifaransa. Leo tuko moins 5 ama minus 5, ama minus 5 kwa Kiswahili, kwa Kiingereza kingine. Kwa hivyo tuko chini ya 5. Kwa Kiswahili sijui bwana. Sasa nielewa hapa nitakuwa napiga lugha tatu mfululizo, Kifaransa, Kiswahili na Kiingereza. Tulia. Cameraman wangu anasema anakufa na baridi. Tulia, kaa kwa kutulia mpaka nimalize hiki intro. Hii ni intro muhimu, maana hii ndio video ya kwanza watu wataona nikianza kuonyesha Trois Rivières. Nitapandisha drone, nitanunua gimbals, yani utapata ma cinematic move hapa Leza TV.
Bado.
Kaa kwa kutulia, chukua kiti chako. Nimekwambia kila siku ukiangalia video ya Leza TV, hakikisha uko na popcorns ama uko na tu snacks, unatafuna tafuna. Jifunze kuishi kama mzungu, jifunze vumilia. Cameraman, camera ready,
Yesu wangu, kwani naganda.
kamera ready, vumilia tumalize hiki kitu.
Simu itaanguka.
Kwa hivyo ndio hivyo. Mimi naenda. Huyu anaanza kulia sana. So acha nijihami maana nasikia hata mimi mikono imeanza kupoteza sense. Hisia za mkono zinaanza kuisha. Acha.
Nijihami nikigusa hiyo simu juu sita kubonyeza tena rec. Nagusa tu kama mimi nimeenda juu sasa vidole vikishavaa hivi vikitu. Maana hakuna tena kugusa. Kaenda nikimaliza kushoot ndio nitazima. Okay. Sawa sawa. Unanipozia? Post tu.
Hata damu hakuna ya kupoa.
Haipose tena. Ile nakataa kuzima, haki ya Mungu. Mama na oxygen. Labda yangu ishaitio.
Bwana, damu hakuna damu.
Tuone.
Damu ishapotea.
Aha, screen ishakwama. Screen inakwama, inakataa kupoza. Walk like a soldier. I am a soldier to the battlefield, ready to hear the voice of my commander. Jesus, if you call my name, I'll answer a million times. Who is calling my name? This way. Who is calling my name? Jesus is calling my name. Okay, come in. This way. More time.
P A I
Uh-huh.
No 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 no.
One more time, singers.
P A I No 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 no.
Hit the high notch. Uh-huh.
P A I No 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 no.
Sing one more time.
P A I No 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 no.
Plamedi, concentrate. Open your voice.
P A I No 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 no.
I like it. Give it more.
P A I No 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 no.
Yum, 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 yum. One more time so that we finish.
P A I No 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 no.
Yum, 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 yum. Let's go together.
P A I
P A R. Yum, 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 yum.
No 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 no.
Clap for yourselves. Good girls, beautiful singers. I have to take you to the American Got Talent because you are in America right now in Canada.
Thank you. God talent. Me. Yay! Thank